Yeah. Karibu mpenzi mtazamaji wa DIS TV, ni mtangazaji wako Abdul Juma. Tuko kwenye Talent is my job. Leo hii tutakwenda kupiga mastori mbili tatu na mfalme wa muziki Uvira. Mambo vipi brother?
Ya poa poa sana, ni aje?
Fresh. Kidogo watazamaji wangependa peke yao wasikie majina yako.
Ya kama kawaida nite Forza Gave aka ile mwami ile mwenye mwingine. Abo batasikia kitu.
Da, aise, ni hatari. Nasikia wakuite Lemwami. Tuanzie hapo hapo mara moja. Kuitwa wewe Lemwami ilitaka kumaanisha nini na ni kwa nini uliamua wewe kujiita Lemwami na ilianza lini hiyo jina?
Hili jina limeanza mwaka jana, na kwa nini watu wataka kuniita hilo jina? Sababu tokea mziki wa hapa kwetu unaanza, watu wanazoea kumuona msanii baada ya miaka 2 anakuwa anapotea. Sasa sisi ni kama miaka 6 tupo kwenye game, bado tunakaza na tunaendelea kukaza. Sasa ni mtu ambaye watu wanakuja wanakuta wananiacha, wanakuja wanakuta wananiacha, wakaona wanipe hilo jina kusema mimi na stahili hilo jina ya kuitwa Mwami. Yaani ni mtu ambaye sitingiziki, niko nafasi yangu ile ile. Ile nafasi ambayo watu wananipatia ni ile ile, hakuna mtu ambaye anakuja kupindua nafasi yangu.
Yeah. Vipi kuhusiana na wewe kuwepo kwenye game mpaka sasa hivi na bila kuzima? Ulitumia nini? Maana wengine wanasema wanakuja wanazima, wanakuja wanazima. Ni kwa nini wao iwe hivyo na kwako uendelee tu?
Kubwa zaidi ni kuwa serious na kazi, na pili kupenda kazi na kufocus sana mkazi, yani ukamata mziki kama kazi, tofauti ya hiyo hakuna nyingine mziki. Na ndio maana unaona nakaza mpaka saa hizi. Nikisema ingine nakuwa najichanganya kabisa. Yani ni kuwa serious na kupenda kazi na kufocus mkazi sana zaidi. Unafikiria kila siku, yani kila siku unakuwa unafikiria nitafanya nini baada ya hapa, nifanye kikubwa zaidi ya hapa, nibadilike hivi, nibadilike hivi, na nyuma unaona nipo tu.
Yeah, inaongeleka hivi, Mr. Gave si mzalendo kwa sababu yeye alivyoanza mziki wake alikuwa ni mpenzi sana wa kufanyia kazi zake hapa nyumbani. Lakini kidogo alivyopata jina aliamua moja kwa moja kuanza kuvuka boda na kufanyia nje ya mji wake na nje ya nchi yake. Ni kwa nini ulifanya hivyo?
Kwa sababu hapa kwetu kuna vitu ambavyo havijaenda sawa hapa. Havijakaa sawa kivipi? Kwanza production zetu ni nzuri, wanafanya vizuri, lakini hazijakaa sawa jinsi ninavyopenda mimi. Na kitu ambacho kimefanya niende nje, lebo yangu ina mikataba na production za nje. Kama audio nafanyia Revolution Sound, tuna mkataba naye. Yani silipagi studio, tunatumika naye. Unaelewa sasa niko obligé nifanye tu nje vile juu ndio kwenye tuko na mikataba kule nje. Na sio kusema kufanya kazi nje njoo hauna uzalendo, hapana. Tunapenda kufanya vitu vizuri zaidi. Nyuma tunapata maujanja kwenda nje. Unaona? Hapa kwetu tunaweza kupenda kufanya kitu kizuri, lakini kuna vitu fulani bado watu hapa hawajatuelewa tunafanya nini. Mfano unaweza kuwa na haja ya kufanya shooting. Niko na haja ya location. Unaenda sehemu ulombe mtu unataka nichezee hapa, anaukimbiza sehemu kwa voyou, utamharibishia sehemu yake. Yaani mimi nakuja tu na shoot video hapa, sitaenda na nyumba yako, sitaenda na nini, wanakatalia.
Tugusie hapo hapo kwenye video location hapa kwenye video yako ya I'm Crying kama sijasahau. Kwenye video yako hii ya I'm Crying kwenye dakika ya pili na sekunde 41 kuna sehemu fulani hivi huko kwenye kama ni sijui kama ni bar kama ni nini. Kuna virangi rangi fulani vya rangi nyekundu afu na njano. Unaweza kuniambia video hii location hapa, je, ulita watu wa kutengenezea hii sehemu au ulikuta kuko hivi?
Sijui ni location sehemu gani? Ni sehemu gani? Ni verse ya pili ama kitu? Tuone.
Sehemu hii hapa.
Ah. Kwa nini kwa kuita watu kama wanitengenezee?
Yeah. Kuna mtu ambaye alihusika na kukutengenezea au ulikuta kuko tu hivi ndio ukaamua shoot?
Palikuwa panatengenezwa tukapaka rangi. Palikuwa panatengenezwa tukapaka rangi.
Okay, vizuri. Uliamua kwa nini kupaka rangi?
Njoo papendeze zaidi, njoo design tulihitaji zaidi hiyo ya. Ya, njoo design tulihitaji, tukaona tupake hiyo rangi sababu ni sehemu ipo. Tukaona hii sehemu tukipaka rangi, ndio maana tulichukua wiki nzima tunashoot hiyo kazi.
I'm crying for you, I'm crying for you.
Tukapaka rangi na ndio hapo tulipatumikisha hivi na tukawachia ile rangi ya nafasi yao.
Okay, vizuri. Video yenu kuchukua wiki. Je, kulikuwa na usumbufu sana au mliamua tu mfanye wiki?
Hapa kwa usumbufu, sababu usumbufu ikiwepo ni kama hauna hela na hauna watu wa kukusaidia kufanya hiyo kazi. Lakini budget ilikuwa chini, sema ilichukua wiki juu. Unaona gari zetu tulitumia kwanza. Tulitumia gari zaidi ya 5, tulikuwa location na gari 5 5 5. Na tulikuwa milimani, hatukuwa mjini. Sasa kwenda kuchukua, kwenda kule, kulomba ruhusa ya kuanza shuti, drone ipande, inatakiwa kuchukua tu muda mrefu sana. Unaelewa?
Kwa gari hizi tano, ni gari ipi ambayo ilikugharimu hela nyingi sana?
Ile ambayo tumechezea decapotable imegharimu hela nyingi sana.
Revolution Sound Music.
Aya. Abo. Usiyape hata kidogo maneno ya kuambiwa, jidegeni kubebe mgongo yaya, wendo unaziba pengo na sahau niliyopitia.
Lakini gari zote zimegharimu hela nyingi. Sababu mtu akwa kupatia gari chini ya 200,000 na hapo unanunua na essence ya 50,000. Sasa uanze detail gari zote tulikuwa nazo mule, na wewe shoferi ataenda naye utamkunywisha, utampatia naye argent de poche. Unaelewa?
Gari hiyo ambayo unaongea hapo, naona uko ndani lakini hauendeshi gari. Ni kwa nini?
Niliendesha gari. Ukinipa manual sitaiendesha. Ukinipa automatic naiendesha. Niendesha gari. Sema hiyo sehemu tulikuwa tunashuti kulikuwa usumbufu fulani kipindi mimi niko naiendesha. Kuna watu wa bilimani, kuko watu wakawa wanazubalia drone na wengine mbuzi kwa zinapita pita. Sasa hatuko imagine tukazitoa, tukaona basi iende hivi. Baada ya hapo tutajitetea me ambao tulikuwa nao waliona sisi naendesha gari na kama unabisha siendeshi gari ilete hiyo yako nizunze hapa sasa hivi. Mimi naendesha gari mie.
Haya, poa. Vizuri sana Mr. Gave. Je, ulisoma? Uliwahi kusoma wewe?
Mie? Ya, niliwahi kusoma, niko diplome, lakini si unajua diplome zetu za Kongo. Niko diplome, niliwahi kusoma bien mais mkondisio ya mubaya. Yaani nilisoma lakini nilisoma mkondisio ya mubaya. Na nilijitahidi nipate tu cheti changu na niko na cheti changu depuis 2015. Niliwahi kusoma pedagogie.
Vizuri sana. Ila kuna neno fulani, najua Kongo tunasoma Kifaransa.
Ndio.
Kuna maneno fulani ya Kiswahili ambayo naweza nikataka uniambie nayo kwa Kifaransa. Je, inawezekana?
Maneno fulani gani? Sema nani kama nitaweza. Juu ukiniambia Kifaransa, nilisoma lakini Kifaransa sikijui sana a 100%. Na nasema Kifaransa kiangu kwa kubatisha bonjour, comment ça va, ça va bien, eh? Vya vile unaelewa? Bule wengine wangu mimi Kifaransa ya ndani, Kifaransa si mimi nishakwambia nilisoma lakini nilisoma condition ya mubaya.
Haya. Yeah.
Nakutana tukupata bahati ya kusoma wewe masomo yenyewe mtoto yuko anasoma angali msomo la kwanza anaanza kuongea Kifaransa tata tata. Sisi tunasoma yetu manani ekipe ikishakuya tunaenda soroza, hatutasoma hiyo siku kisha tunaniambia Kifaransa wapi nasema. Lakini nisoma ukinisema Kifaransa naweza kisema na siku mingi sifuatilii sana.
Haya. Vizuri.
Uniambie kwanza nisikie.
Vizuri.
Nikishashinda nakwambia naishindwa.
Wacha tupite nayo maana ni ngumu.
Ni ngumu. Uniambie sema niko na akili, niko ni dictionnaire. Niambie sema unaweza iweza.
Inasemwa hivi: jiji langu si tajiri, lakini kuna watu matajiri.
Jiji langu
Si tajiri, lakini kuna watu matajiri.
si tajiri. Pita hiyo swali. Pita hiyo swali juu phrase niko na nani hapa ni ya ajabu.
Ndio nataka uniambie, jiji langu si tajiri, lakini
Ndashindwa ku accorder ma accent mani Kifaransa hiyo kirefu sana. Umwe English, sema nikwambie mu English.
Ongee mu English.
Najua.
Jiji langu si tajiri. Mon village n'est pas riche. Mais quoi? Mais quoi? Jiji langu si tajiri.
Wananchi wangu ni matajiri au watu wa jiji langu ni matajiri.
Mon village n'est pas riche, mais mes peuples.
Ah, Mr. Au ndo umekwama?
Kifaransa.
Au ndo umekwama hapo? Niambie.
Mon village n'est pas riche, mais nini? Wananchi wangu.
Ni matajiri.
Mais mes peuples est riche.
Acha tupite nayo. Umesema Kiingereza umebobea, au sio?
Najua sana Kiingereza. Good morning. How are you? Pia mwanashinda Kiingereza mi. Jiji langu si tajiri. Mon village n'est pas riche, mais mes peuples sont riches.
Aya, poa. Nimevaa viatu, nimesahau kuvaa kamba.
Papa.
Kwa Kiingereza.
Foi, foi. Sema. Sema hivi.
Okay, vizuri.
Ruka hivi. Kwa Kiingereza sasa hapo hivyo meno natafuta toka. Meno natafuta toka kwa Kiingereza.
Okay. Wacha twende hivi. Mr. Gave alivyokuwa hapo mbele si sasa. Sasa hivi anang'aa sana. Anapendeza. Mpaka upendeze hivyo, je, una management nzuri au ni wewe mwenyewe tu unajipeleka?
Hakuna mtu ambaye ana management nzuri kama mimi.
Kwa nini useme hivyo?
Hakuna mtu ambaye ana management nzuri kama mimi.
Why iwe hivyo tu? Wewe ndio uwe na management nzuri kuliko wengine wote.
Sababu kwanza, tofauti ya uongozi kikazi, wananichukua kama mtoto wao, mdogo wao, kama familia. Na ndio maana mimi niko hivi. Sababu kila mahitaji, ukiona navaa kila nguo ni wao, ukiona navaa, ukiniona na simu ni wao. Yaani ni kama familia, familia. Sasa nakwambia hakuna ambaye ana uongozi mzuri kama mimi. Tofauti na kazi, nachukuliwa kama familia, ndio maana unaona hiyo tofauti hivyo.
Yeah.
Yaani kila mahitaji nahitaji, wanajua ah, huyu jamaa perfume yake inaisha, huyu jamaa msimu yake inatakiwa kuwe na hela fulani, huyu jamaa hivi na hivi, huyu jamaa ile project ya tusisemi siri za ndani, ile project nilikufanyia hivi, unaelewa?
Haya, poa. Ulikaa zaidi au kupungua miezi kama 6 au 5 hivi Burundi. Ilikuwaje? Je, kuna sehemu ambao ulikuwa unakaa tu au ulikuwa hostel au ilikuwa vipi tu mpaka ule ulale eh? Naishi vizuri, kazi zako ziendelee fresh, ilikuwa vipi tu?
Mimi nilikuwa Bujumbura, nilikuwa kwangu. Na saizi kwa taarifa yako kwangu ni Bujumbura. Na siku nakia Bujumbura unaniambia utalala mgeto yangu. Sawa? Yaani mie napewa nafasi na uongozi. Yaani wekea nafasi kwako hapa. Ya nilikuwa kunyumba kwangu. Hapana kwa hoteli, hapana wapi. Na saa hizi niko hapa, naacha nafunga mlango. Nikirudi narudi home.
Okay, ni vizuri kusikia hivyo. Ni project gani ambazo uko nazo siku hizi baada ya kumaliza project zako za hapo nyuma?
Project yangu ni nyingi sana tena kubwa, na kuna baadhi ya nyingi sipendi kuizungumzia. Kwanza kubwa zaidi ni ya kutoka nje na mimi kutizama nje wanafanya aje, kuona kama mtu anaweza shirikisha watu wa nje, wasanii wa nje, ndio project kubwa ambayo watu wasubirie zaidi sana. Ni hiyo kubwa, na wengine ni mengi sana zaidi, lakini kuongea ongea kila kitu sio vizuri sana.
Okay, vizuri. Tunamjua Mr. Gave anafanya nyimbo nzuri, lakini tatizo linakuja, shabiki wengi wanalilia hauna kolabo na msanii yote mkubwa, wakati wenzako wote wanafanya kolabo na wasanii wakubwa wakubwa.
Asante.
Kwa nini?
Nafikiri natoka kukuambia kusema project yangu kubwa ni mimi kutoka nje na kwenda angalia kama naweza kashirikisha wasanii. So sitaki kuiweka wazi. Acha nikwambie siri ya collab. Au ukiniambia wasanii wengi wana collab. So wale wasanii wengi ambao wana collab, hiyo collab wanazifanya inawasaidia nini?
Sijui huenda ni kukuza muziki wao.
Haujui? Nikwambie sasa, kama mimi sijafanya collab au sijalenga kufanya collab.
Yeah.
Na mimi nataka kufanya collab juu ya kutangaza. Lakini napenda niende na objective hii. Kama naenda fanya collab na ikuwe collab kweli kweli. Sitaki kwenda kucheza. Lakini ukiambia wasanii wengine nasema wao wasanii wanaenda kucheza tu, waone walienda wanacheza wanarudia, hapana. Mimi nataka nikifanya collab ikuwe collab.
Okay, vizuri. Tunaona pa wimbo My Corona. Sijui My Corona. Ulikuwa na idea gani mpaka kuandika wimbo huu?
My coco, ko, ikoko, my coco, iko, abo ikoko. Barakoa sitaki ama kupigwa chanjo.
Idea nilikuwa nayo hapo ni ya kwanza, nitaka ni waburudishe watu, nitaka nitoe burudani. Nitaka nitoe burudani na idea ilikuwa ni kumfanya mwanamke yeye ndio hiyo corona. Sababu ni corona ni kitu ambacho kilikuwa kikabrendi sana. Ha? Kikapata promotion kubwa, corona ikakuwa kitu kia ajabu sana. Nikapenda kufanya idea kufanya huyu mwanamke, nimfanye mwanamke kama corona. Eh? Juu corona watu wanakimbia, watu wanaogopa, watu wanafanya nini sasa? Mwanamke wangu ndio anakuwa ile corona. Ni corona, sitamkimbia, aniue kama ni corona. Unaelewa?
Yeah, vizuri. Siku za nyuma ulifanya show mbili kwa wiki moja. Oh, sisahau kama tarehe 15 hivi na tarehe kama 21. Ilikuwa ni kwa nini ufanye show kwa wiki moja, show mbili?
Kuandika historia, na mimi nataka kufanya vitu ambavyo tofauti na wasanii wengine hawajawahi kufanya. Ndio maana nimefanya hiyo show na mimi namshukuru Mungu nimeandika historia kufanya show mbili kwa wiki ya kufatana. Na pili ni sababu ni siku nyingi nilikuwa naamisi watu wangu mwingine yangu, ndio maana niamua kufanya vile, unaelewa? Niamua kufanya vile na sisi wasanii tunaigamia sana upande mmoja. Kasenga nikaona mwe tuchange sababu mwingine yote na enjoy muziki wetu. Kwa tunasogelea hawa, tunasogelea, tunasogelea hawa. Daire nilikuwa napanga nifanye tano. Lakini
Okay, ni vizuri. Kwenye muziki sasa hivi ni msanii gani ambaye wewe anakusumbua kichwa chako?
hakuna
Kwa nini?
simuoni. Sababu kwa nini nasema hivyo? Kwa nini? Sababu mimi naogopaga hiti ya msanii. Naogopaga hiti, lakini kazi hata ufanye vya muewa, upige mashite za muewa na una hiti mu watu bure. Sasa ukiniambia nani ananisumbua, hakuna mwanisumbua juu sioni. Mimi naona kiwanja ni kyangu tu. 10.
Yeah. Tunaona hapa karibuni kuna mashindano, kuna Lukula Award sijui na award ya Radio RMP. Sijui umejiandaaje na ni wapi ambapo utakuwepo?
Mimi ningekuwa sehemu yote, sababu niko baadhi ya watu nifanya kazi na kazi zangu zipo mwatu na stahili kupewa zawadi.
Yeah.
Na hiyo ni kama encouragement, ndio tunasema hiyo award mpatia trophy mtu mwana merite hayo. Ningekuwa sema ya Lukula Award nimechelewa kidogo na pia uongozi wangu ulikuwa hujaniruhusu, selona mpango ulikuwa.
Yeah.
Lakini kufuatana na gisi mpango unaenda na badilika, kuna uwezekano ni kuwe kuya Le Messager. Malgré tout, mais kuna uwezekano ni kuwe.
Aya, vizuri sana. Hapo imepenya. Vipi mashabiki zako, je, kweli una uhakika raundi hii ukiwepo utashinda?
Round yote nikiwepo nina uwezo wa kushinda. Kama akuchezea zile trick.
Zipi hizo? Hebu tuweke wazi. Sijui unataka kumaanisha nini kuongea hivyo.
Hapana kuifanya award hii tunaita award kama bui ya kilio. Huyu akukunywa bui leo, kesho anakunywa, kesho tumpatie naye akunywe hii bui.
Au sio?
Hapana, mpatie wewe na merite kikazi na wenye peuple inaona yeye bwana huyu ndio anastahili. Sasa hiyo ni swali yangu mimi na wewe kujiuliza, eske naweza nikafaulu ama nani anaweza kanizuia? Kusema mu kazi ambayo nilifanya na watu wakapokea, mimi naona au moins 80% 90% Na wangekuwa na zamiri na utu wangeniletea tu hiyo kunyumba senkere trophy sasa, lakini juu ni hivyo fo tupite mwenyewe masheria hivyo na hivyo, lakini tukienda kiaki.
Yeah.
Kienda kiaki kila mwaka mbali wa favori na kuwaka. Na kuwaka.
Ni vizuri. Vipi sasa tukiachana na mziki kwanza. Kiukawaida Mr. Gave ni mtu aina gani?
Mpole, mcheshi, mwenye upendo, anampenda kila mtu, adabu, ana dharau,
Yeah.
apendaki vya usiku usiku. Pia mtu mzuri mu watu wote mudunia ni mie.
Haya, Mr. Gave ashagawahi kupiga puff, kuvuta bangi?
Sijawahi kuvuta bangi, lakini huko sehemu kipindi mwa hii tunayo ya mkartie kilio, unaona walala mkilio. Mata kunywa kafe washatilia bangi mukafe mule nyo tulisinzia sasa hivi hatuna akili sawa. Ni hiyo tu, lakini kukamata bangi hapana hapana.
Hamna msanii yoyote ambaye ameshagawahi kukutembelezea bangi la ukakataa?
Hamuna sababu mimi mwenyewe sifanani bangi. Nafanana honorable.
Ila najua siri hii nyinyi wasanii mnajuana nyinyi kwa nyinyi. Ni msanii gani ambaye Uvira unamjua huyu kweli bangi kumletea na kwenda nayo?
Bon, sijui. Sijui, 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 sijui.
So naficha, weka wazi tu.
Lakini kipindi nafika hapa kwa hali ambayo nimekutana nayo Alias, nikawa na wasiwasi, sijamuona naichukua, lakini nikawa na wasiwasi.
Yeah.
Sasa, jamaa hivi anaweza kuwa anafanya hivi, anaweza kuwa anafanya hivi, lakini sina uhakika sababu sijawahi kumuona. Ali tu sema
Yaani amefanana kabisa mjani.
ya, lakini sijawahi kumuona naichukua.
Okay, twende mkononi. Una saa. Saa hiyo ni ya bei gani?
Hii ni ya 7 pound, mimi natumia ma pound. Sawa, ni kwa manager wa maajabu ambaye anatumia ma pound.
Au sio?
Sisi tunatumia ma pound na najua ni masaa 20 pound. Na tunanunua hivi ma mitandao. Mimi bananileteaga tu. 7 pound. Na piko na nyingine ya hapa niliacha. Ile nawasha sigareti. Nikifungua hivi unatia sigareti inawaka. Najua ma pound ndio tunanunua.
Afu kwa nini ukaamua kununua saa ambayo ina uwezo wa kuwasha kitu fulani ambacho wewe utumie?
Mie sinunui, manager ndio ananiletea kikuya, anakia navyo. So na manager wangu naye jinsi hajiachaki chini, na ni mtu anapenda msanii wake akwekwe yulu. Basi njoo ananunua, anaona hivi vinanistahili, hivi vinanistahili, ananiletea. Mimi sijui Valeri, mimi akishafungua mitandao naona kweli. Njoo anunua ma mitandao, unaona? Ni hiyo tu.
Yeah.
Mimi na valavala tu. Daire mimi nilikuwa katara semi vya misisi. Mimi nikiingia kila mtu nikununulie, nikununulie sasa siwezi nunua.
Au ndo zile ambazo tunapiga tu njiani afu tunakuja tunavimba eti tumenunulia mtandaoni. Afu turuke mara moja. Tunakuja kama hivi. Mr. Gave, wakati unafanya nyimbo zile za hip hop na wakati huu ambao unafanya R&B, ni wakati upi mzuri kwako?
Yeah. Wakati wote ni wakati mzuri sababu mi kabla kuanza R&B nimefanyaga hip hop. Unajua hivyo?
Ya, ndio maana nimekwambia hivyo.
Yeah. Wakati mzuri ni wakati nafanya R&B.
Kwa nini?
Huh?
Kwa nini?
Ndo mziki mzuri. Kwa upande wangu ndo mziki mzuri na ndo naona ni wakati mzuri nafanya R&B sababu R&B ni mziki unakuwa unaimba na malaika wanashuka kama unapata harmoni za mzuri. Unajua unasikia kwa wakati mzuri sana sema aka kitu twin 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 nikilia hivi inakuwa nzuri sana.
Nasikia hapo umekuwa case wa maana, au sio? Sasa tufanye hivi Mr. Gave, tudondokee basi hata na rap fulani hivi ambayo ukiwaosha mashabiki zako wajue kweli huyu amepitia huku, maana kuna wengi ambao hawajui kama umepitia kule.
Kusema unasema
Tudondokee na kapela fulani ili wajue kuwa kweli umepitia kule.
kupitia kule njoo akapenda nyimbo gani? Mimi na nyimbo nyingi sana.
Rap, so R&B.
Hapo mwanzo Mungu aliumba dunia akamuumba Adamu na yule Adamu ndo mimi.
Mungu aliumba dunia akamuumba Adamu, na yule Adamu ndo mimi. Sijali hata ukinichukia, umechelewa kunihukumu, nimehukumiwaga toka zamani. Maisha zawadi, juu unatokea wapi? Hayauzwi dukani kama unauza pipi. Mwanaume sio mashini bwana, tafuta noti kama una kitu mfukoni, mapenzi upati.
Sijali hata ukinichukia, umechelewa kunihukumu, nimehukumiwaga toka zamani. Maisha zawadi juu inatokea wapi?
Yep.
Hayauzi dukani kama unauza pipi.
Tumekubali, tumekubali, tumekubali.
Mwanaume sio mashini bwana, tafuta noti kama una kitu mfukoni, mapenzi upati.
Mzuka au sio?
Raia na askari hawanaga urafiki, japo toa asali mkumbati nyuki.
Tume
Mwanamke mpodo, mbona upodoki? Na hizo habari za skendo gave sitaki. Slow do do do, wanatega kifua na wapa mugongo, sinaga mchezo bali na watu pia na wacha kando.
Unajua nini? Unajua nini? Sikia, sikia, sikia nikwambie kitu. Hapo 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 unataka kumaanisha kuwa
Watu wanasikia
Mwana wa mbondo takyo chimina ete mnyabilongo shinyaka wele mionga hapana mwa msombo angawa ina nane oko matanga na mokongo. Wanazima taa ili giza nini sioni. Kifukuto.
ya vizuri, big up sana kwa kazi hiyo. Tunasikia unaongelea management ila hatujui management gani ambayo upo chini yake.
Mimi natumika na DTG Company ambayo ikiwa chini ya udhamini wa Aime Mable ikiwa nchini Manchester.
Yeah.
Njo lebo ambayo natumika nayo saizi na miaka 4 tokea 2016 mpaka leo tunatumika. Ndo management yangu, ndo watu ambao walijitolea kunisapoti na nafikiri ni hivyo.
Tukizungumzia mitandao, je, mziki wako unalipa kwenye mitandao?
Ndio unalipa kwenye mitandao, lakini hela ndogo sababu inaomba sana juu anze pata hela ya kuonekana, na tunaweka kwenye mitandao tofauti ambayo wanauza mziki kama Spotify, Audiomack, nini, iTunes, Amazon, kule kote tunaweka kule.
Vipi management yako? Je, mpaka waendelee na kusapoti, umeshawahi kuwafaidisha au tu ndo wanaendelea tu na kusapoti hawajui kama kuna siku nao watapataga kitu kupitia?
Hawajawahi, sijawahi kuwafaidisha. Kwanza ukifuata vizuri mimi, wao ndio wanatoa hela sana juu ya kunitengeneza. Sijawahi kuwafaidisha, lakini nawapenda sababu wanaona faida. Na kingine ni waligundua kipaji changu na wakatoa ile akili ya faida, wakasema kutoa faida kesho kesho yake tutapata mengi zaidi. Juu kwanza walikuwa wakigundua kipaji kipo na kazi tunafanya wanazikubali na watu wanakubali, wakaona acha tumsupport tu.
Okay.
Na hawafanyi juu ya faida.
Okay. Vizuri sana. Najua wewe ni msanii. Je, una ex girlfriend wewe? Yule ambaye amepita yule kabisa yani.
Ex.
Yeah.
Ex ndo aje.
Kwenye mapenzi kuna kuachana basi. Kuna yoyote yule mwanamke ambaye umeshagawahi kuachana naye?
Wanachanaga hai. Mimi sijui wanachanaga, mimi sijui ex.
Haujawahi kupenda?
Tunapenda biki sina ex.
Hauna. Yaani ulianzaga naye toka mwanzo huko kipindi cha babo hadi leo uko naye.
Sina ex.
Oh, kwa nini?
Sina ex juu siyapendaga kisha niachike ama niache.
Oh. Kwa nini nifikie hivyo tu wewe usiache au usiachike?
Juu nikipendwa napendwa na nikipenda napenda.
Alias Baby, kuna Alistila, alafu kuna Dennis Classic, kuna Professor Mairo na hapa mwishoni tunakuja kumalizia na Snake G. Ni msanii gani ambaye kati ya hawa ukipewa naye collab huwezi?
Snake G
Kwa nini?
sio mwimbaji.
Wewe sio mwimbaji wakati anaimba.
Leka bishabuke, nikushike wapi ili upendeze, uonekane una furaha, na kama mapenzi niongeze, usinikatishe tamaa. Lakini mbona unapenda ficha,
Snake G sio mwimbaji sababu kisheria ya nyimbo uimbaji sio vile. Bora uwe na sauti mbaya lakini uheshimie norme. Na ukikutana mtu hata urekodi, hata uingie studio, sababu studio wanatutengeneza, hata uiharibishe mashini itatengeneza. Me nakutana Snake G na mashini na katala kumtengeneza.
mapenzi yetu yanakosa picha.
Kila siku una sita sita mama, nione huruma. Leka bishambuke.
Yaani kusema dieze ni dieze vile, orgame ni orgame vile. Kisha mimi mtu nifanye naye muziki juu nipeleke wapi, na mimi naangaliliwa saizi na watu wengi sana. Japokuwa itakuwa nyimbo nzuri, watu wasikie wasema ni nyimbo. Japokuwa itakuwa kazi, haitakuwa haitaki watu wasikie waseme ni nyimbo. Unaelewa?
Sasa ni kipi ambacho wewe unaweza ukamwambia yeye ambaye unajua ajui kuimba?
Sio mimi tu, hata nikutilia nyimbo yake unasema hujui kuimba. Tuache unaye. Sasa niseme nimpakale mafuta.
Subiri.
Leka bishambuke. Mama Kanji. Leka bishambuke.
Kitu gani hasa ambacho wewe ni msanii, unaimba vizuri, unaweza kumshauri nini naye?
Ache juu hii miaka yote msenka kariere na hauna muziki yenyewe watu wanasema afadhali acha.
Nipatie orodha ya wasanii watatu ambao nakubali hapa Uvira.
Ambao nakubali hapa. Wa kwanza ni mimi. Kiupande wa wanawake nakubali dada yangu Brisex kwa juhudi na bidii na utofauti, sababu siku hizi anaanza imba vizuri jinsi sikuwa nategemea. Sadi Baba naye vile vile nakuwa namkubali. Wako wengi ambao nakubali japokuwa wananipa watatu, lakini wengi wengi nawakubali. Sadi Baba anafanya vizuri. Nani huyu hapa? Mpigwa hata huyu na jamaa anajikaza huyu mwanaimba ya kibembe kibembe. Alistila naye anafanya vizuri kwa na hip hop. Wako wengi nikianza taja hata Mairo naye anajitahidi.
Haya, vizuri. Ukitoweka kwenye mziki wa Uvira, wewe kwa upande wako unaona ni msanii gani ambaye anaweza akashikilia sehemu yako?
Sehemu yangu ni ngumu sana kuichukua mimi ni kama sipo. Unaweza kukawa wengine lakini hawatafanya kama mimi. Unaelewa?
Yeah.
Hawatafanya kama mimi. Kuna ambao wanafanya vizuri lakini wa kuchukua sehemu yangu ni ngumu sana.
Okay. Tuizungumzie video ya My Corona ambayo ni video ambayo mimi kiupande wangu ilinijenga sana, niliipenda. Vipi video hii ilikugharimu kiasi gani?
Mimi ukiniambia video ilikugharimu kiasi gani nakuwa sijui. Nakuwa sijui, mimi naona tu hela inatoka tu, niko naona hela inatoka ya maajabu, hela inatoka ya maajabu. Kama ni marundi na ni marundi kweli kweli.
Hautajua hata kwenye video fulani alichukuliwa kwa hela gani.
Sitajua lakini kitu naweza ambia watu wajue tu kama video ambazo ninazozifanya mimi zinanigharimu hela nyingi sana. Hela nyingi ambazo niache kufanya video kwa mwaka kama na mimi nishanunua parcele Kilibula, kama mimi nishanunua gari yangu ya kutembelea. Yaani kusema inanigharimu hela, inagharimu hela sasa sijuaki. Mimi naanza jua niliona management inatia mfano $700 en jeu, tunatia marundi, hiyo inakuwa mamilioni na vitu. Après hapo panaongezekaka vingine. Sasa kwa kamata magarama ya vyote. Juu kisema mimi niende location naenda na gari tano. Kuni video gari yake, cameraman gari yake, unasikia? Wa kupaka makeup gari yake, sasa mkutana yote ni hela inatokaga. Na kila mtu pale anakuyaga analipiwa yake, wa 100,000 atalipiwa, wa 50,000. Sasa ukiniambia hiyo mahela nilikuwa sijui. Mimi naweza jua sasa hii tufikisha mio ya marundi. Mio hapana. Management kule kumbe najua bliss ya ile. Sasa nakia kuambia bwana hii kula hela sana, tupumzike kwanza. Tuone jinsi itatembea. Mnakutana wao wanatoa akina waingizi. Hii niko na tantone tu, sijui nakula hela ngapi. Mimi naweza ona, naweza estimate tunasema mio 500,000 hivi na hivi, mimi inakula hela.
Aya, tukienda kwa nani, kwa upande wa uimbaji na uandishi. Mr. Gave ni mtu ambaye anapenda kufanya freestyle au anaandika nyimbo kabla ya kuimba?
Freestyle ni mimi sio mzoefu sana kwa freestyle, inanishinda. Freestyle inanishinda. Mimi naandika. Na siandiki kwa kae. Yaani mimi inatoka mkichwa na rekodi, kimaliza kurekodi naandika kama message kwa simu. Ndio sinaandika nyimbo zangu. Lakini nyimbo za mingi ziko mkichwa, ziko mkae. Nyingi zipo mkichwa, ziko mkae. Na simu tu.
Aya, tupe basi vesi moja ya nyimbo ambayo haujawahi kuimba na hauna mpango wa kuimba lakini ipo kichwani na unaipendaga sana.
Ah, ni nyimbo gani?
Ipo, maana una nyimbo nyingi sana kichwani, lazima iwepo.
Nakumbuka.
Tumalizie tusikie. Tumeanza ku mzuka ule.
Nyimbo ambayo ipo kichwani na ni yenye ambayo niulize tena swali yako. Unasema
Nyimbo yako ambayo ipo kichwani, hauna mpango wote wa kuimba, lakini unaipendaga sana tu.
Parara parara mama, parara parara mama, parara parara mama, upendwa mama ni wa mama tu. Hiyo ya mama hiyo.
Hivi ni kwa nini wimbo kama huo wa mama ukahamua kutokufanyia mpango wote wa kuimba?
Nilipenda kuimba lakini naona kila mtu mama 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 mama. Watachukulia poa tu, washazoea mama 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 mama. Sasa inakuwaga tu kichwani, lakini nani wa kurekodi njo mpango wa kurekodi inakuwaga bado haipo. Na ndio maana nilikupatia hiyo paraporo na ulizo yako.
Okay, vizuri. Tunakwenda kwa kumaliza. Unaweza kuambia nini mashabiki wako?
Mashabiki wangu endeleeni kunisapoti, wategemee kazi nzuri kutoka kwa Lemwami le mwenye mwingini. Siku hizi wamenipa jina mpya Komando Baba Jili, mzee wa mabom. Wategemee kazi nzuri. Na mimi nashukuru kwa sapoti ambao wanaendelea kunionesha na kunisapoti, wasichoke. Na mimi sitowaangusha kabisa, sababu saa hizi ndio tunafunga mkanda ya kukaza, forces zinaongezeka.
Okay, vizuri, tuna imani na Mr. Gave, tulikuwa naye aka Lemwami Forza Gave. Mtu mzima ambaye anafanya mazuri siku hizi kwenye industry ya muziki wa Uvira. Wacha basi twende kwa kufunga kama hivi. Ni mimi Abdul Juma Gentleman. Nilikuwa kwenye Talent is my Job kwenye DIS TV. Usisahau kusubscribe channel yetu Dems International Star kwa mengi zaidi. Asante, bye bye.